Inayokuja.
Meanwhile, leaders from the Somali community in Thika have called for the resignation of Health Cabinet Secretary Aden Duale over remarks they claim were tribal and targeted at the Kikuyu community. Speaking in Thika, community leader Mohammed Bure said Somalis and Kikuyus have coexisted peacefully for decades as neighbors and business partners and should not be divided by inflammatory statements by politicians. They urged President William Ruto to take action against Cabinet Secretary Aden Duale as a commitment to fight tribalism in the country.
Tuna demand Duale apologize. And if not, let him resign. Na juu Your Excellency unasemanga unapigana na ukabila, si umfute kazi?
Kabisa.
Na kama sio umemtuma aongee hivyo, why don't you fire him? We have competent people who can take that docket. Madaktari ambayo wamesoma kwanza kutoka hii mlima yetu Kenya.
Yes.
So kama hatatoka, I think we shall sign a petition tumtoe kwa hiyo ofisi.
Okay, kama kiongozi wa wafanyabiashara Kamen Ward ama DCP, nataka kumwonya kwa sababu 2007 ilianza tu na hiyo matamshi moja, ilileta vifo mingi sana kwa sababu watu hawakuangalia kwa umakini. Lakini saa hii kama Wakenya saa hii wamerefuka sana, kitu kidogo tu unajua ni changamoto, watu wengi wanakufa ambayo hatukuwa tarajia wakufe. Kwa hivyo tunamwambia kama yeye ameshindwa na Kenya, sisi tuko tayari kuongoza Kenya na tuna mfano mzuri na tuko tayari kuilinda Kenya.